Utakuwa umetisha kinoma noma mtu wangu ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel hii, na kwa ambaye bado haujafanya hivyo, haujachelewa, subscribe ili uendelee kupata madini yote ya teknolojia na vitu mbalimbali, teknolojia inayotuzunguka katika dunia yetu muda huu. Hapa ndo mahala pake, haujachelewa. Karibu sana na kukaribisha. Right now nimekuandalia project moja hivi ambao maswali mengi ambao huwa watu wanajiuliza wanaomiliki magari, hata ambao hawajamiliki magari lakini pia wana ndoto za kumiliki magari. Sasa kuna tatizo la gari kukosa nguvu, yani gari unakanyaga accelerator lakini gari inakuwa haitembei, haina ile speed ambayo inatakiwa. Sasa mfuatiliaji wa Dar20 TV, leo tunakuletea sababu zinazopelekea gari yako kukosa nguvu. Wengine husema gari ina miss. Katika gari kukosa nguvu kunakuwa na sababu tofauti tofauti. Miongoni mwa sababu hizi ni kama zifuatazo. Yes, naomba nikudondoshe hizi sababu ambazo zinapelekea wewe gari yako kukosa nguvu. Na kanyaga accelerator, mafuta, lakini bado gari haitembei, haimove kama wewe jinsi unavyotaka. Sababu ya kwanza ni mfumo wa plug kuwa na tatizo. Je, umejaribu kuangalia mfumo wa plug? Hapa naongelea kwa gari za petroli. Endapo utaona gari yako inakosa nguvu, unatakiwa kuchunguza kama plug zako zinafanya kazi kwa ufasaha. Endapo plug zako zikawa zimechoka au moja yake imechoka, utazitambua kwa kufanya hivi. Washa gari yako, acha ikiwa silence, kisha chomoa plug moja baada ya nyingine. Ukichomoa na utakuta gari inazidi kukosa nguvu, ujue hiyo plug ni nzima. Ukiona umechomoa na gari haijabadili muungulumo, ujue hiyo gari haifanyi kazi. Umeona bana, hiyo ni sababu ya kwanza ya gari kukosa nguvu kabisa. So unaweza ukasema ni kwa nini? Kumbe plug, mfumo wa plug utakuwa umechoka au zile plug zinakuwa zimechoka, hivyo inabidi uangalie kwanza kwenye plug pale, je, zinafanya kazi kwa ufasaha? Sababu ya pili, air cleaner ikiwa na uchafu. Endapo air cleaner yako imejaa vumbi, hupelekea gari kukosa nguvu, hivyo basi ushauriwa kuisafisha mara kwa mara air cleaner yako ile ambayo inazidi kusambaza nguvu katika gari yako. Inapokuwa chafu na gari nao inasababisha gari kukosa nguvu, maana inakuwa imejaa sana vumbi, na ndio maana unaambiwa uende kwenye ile pressure ikasafishwa na upepo, zile vumbi zote zitoke na air cleaner iwe katika usafi, hivyo gari yako itarudi power ya kawaida. Namba tatu, petrol filter kujaa uchafu. Endapo filter yako ni ya muda mrefu, inaweza ikajaa uchafu mwingi, hali itapelekea mafuta kupita kwa tabu na kupelekea kukosa nguvu kwa gari yako. Kazi kubwa ya filter ni kuchuja uchafu uliopo kwenye mafuta usiende kwenye injini yako. Kama itajawa na uchafu, ina maana mafuta yatapita kwa tabu. Kwa lengo tuishie hapa. Kwa leo naomba tuishie hapa. Of course, nimekusogezea hizi sababu kuu tatu: mfumo wa plug kuwa na tatizo, air cleaner yako kuwa chafu na petrol filter kujaa uchafu. Hizi ni sababu tatu muhimu zinazofanya gari kukosa nguvu. Napozungumzia petrol filter ni kama moyo kwenye zile veni zake zile, artery of course pamoja na arena, yani zinavyopitisha damu. Sasa zinavyojaa uchafu zile, nadhani mapigo ya moyo huwa yanabadilika.